Baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 2.73 wiki jana, wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma nchini wangali wanaendelea na mgomo wao. Hii ni baada ya kudai kuwa serikali ingali na deni lao ambalo ni sharti watimize ili shughuli za masomo zirejelee vyuoni. Leo Jumatano, wahadhiri hao waliandaa maandamano makubwa ya kushinikiza serikali kukamilisha deni lao hapa jijini Nairobi. Tupate kusikia maoni ya wahadhiri hao ambao wamezungumza muda mchache uliopita.
Tunapoanza hapa hivi, tumekusanyika kwa sababu tunataka kupeleka malalamiko yetu wapi? Kwenye serikali. Wamekataa peacefully demonstrate across the street, and we go petition parliament, petition the CS Education, petition CS National Treasury, and we disperse. And therefore, tunapoanza hapa hivi, tumekusanyika kwa sababu tunataka kupeleka malalamiko yetu wapi? Kwenye serikali. Wamekataa kutulipa fedha zetu, tumewapatia miaka 8, 8 years hawajatulipa. Tumekuwa watu wa subra, tumekuwa tukiendelea na kufanya kazi. Sasa imefika wakati we have to say enough is
enough. Tumechoka.
And for those who may think that the miscreants that were paid to you, the 2.73 is enough, it is not enough. It is not enough. And so
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuizamia na tutakujuza mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga.